Roho Mtakatifu ni wa milele. Biblia inafunua kwa uwazi juu ya sifa hii ya Roho Mtakatifu, ya kwamba yeye ni wa milele. Ukisikia Roho Mtakatifu ni wa milele au Mungu ni wa milele, maana yake ni hii: yeye hana mwanzo na wala hana mwisho. Hiyo sifa imefunuliwa kwa Baba, lakini pia sifa hiyo imefunuliwa kwa Mwana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, anajitambulisha kwamba ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa maana kwamba hana mwanzo wala hana mwisho. Vivyo hivyo sifa hiyo imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, hiyo sifa ya Roho Mtakatifu imefunuliwa hapo kwa uwazi. Biblia inasema, basi si zaidi kwa damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Yaani Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni roho wa milele, na kuwa na uwezo wa kuwa milele, hiyo inafunua ya kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu wanadamu sisi sio wa milele. Sisi tuna mwanzo alafu tuna mwisho. Hata shetani ambaye aliasi na yeye ana mwanzo wake. Kuna muda fulani ambao Mungu alimuumba, ana mwanzo, lakini pia na yeye ana mwisho, kwa sababu kuna wakati ambao Mungu ataangamiza kila kitu katika dunia hii yenye dhambi, akiwemo shetani aliyeanzisha dhambi. Kwa hiyo ni Mungu peke yake ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, kwa maana kwamba yeye ni wa milele, yuko siku zote. Na ndiyo maana Biblia inatufunulia kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa milele.